Rubaba TV.
Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa njia mbalimbali sana wakitaka kujua ni michanganyo hipi sahihi kwa nguruwe wadogo. Sasa katika somo la leo nikaona ni vyema, ni bora nikizungumzia hiki kitu na ni share maarifa kidogo ambayo yanaweza yakakusaidia wewe mfugaji, na hata kama ulikuwa na swali hili kichwani, moja kwa moja itakupa majibu na itakusaidia kufahamu ni kipi ambacho unatakiwa kufanya au ni namna gani unaweza ukatengeneza chakula kwa nguruwe wadogo. Lakini nakukumbusha, kabla bado hujaendelea, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya Rubaba TV. Lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele ili kufahamu mengi na kujifunza, kwa sababu ndani ya channel yetu hii tunazungumzia mambo mengi hususan katika sekta ya kilimo, ufugaji na ujasiriamali na vitu vingine. Sasa katika kipindi cha leo nitakujuza mambo machache tu ambayo yatakusaidia. Kwa kwanza, nimeona ni vyema kwanza nikufahamishe kwamba katika chakula au mlo mzima wa chakula cha mtoto wa nguruwe ni viinilishe gani ambavyo vinatakiwa kuwemo, kwa sababu viinilishe vinatofautiana kulingana na umri. Huwezi ukasema kwamba nguruwe wa umri wote utaweka viinilishe sawa. Sasa katika mlo wa chakula cha nguruwe mdogo kunatakiwa kuwa kuna vyakula vya kutia nguvu au kitaalamu tunaita energy kwa 13%. Lakini pia kuwa kuna vyakula vya kujenga mwili au kitaalamu tunaita crude protein kwa 20%. Lakini pia kuwa kuna calcium kwa 0.9%, na cha mwisho kabisa kuwa kuna phosphorus kwa 0.7%. Hicho ndio chakula cha, yani I mean, katika mchanganyo mzima wa chakula chako unaweza ukaangalia uwiano wa virutubisho ambao unahitajika kwa namna hiyo. Sasa baada ya kutazama huo uwiano, moja kwa moja nitashare na wewe baadhi ya michanganyo ambao unaweza ukaitumia. Lakini nakukumbusha kitu kingine kwamba unapoona mchanganyo mmoja haujafanya kazi, ni muhimu sana kutafuta mchanganyo mwingine, kwa sababu mchanganyo unaweza ukatofautiana na unaweza kuchagua michanganyo tofauti tofauti. Sio kwamba mchanganyo mmoja ndio uko hivyo hivyo. Nitashare michanganyo miwili ambao mchanganyo wa kawaida pamoja na mchanganyo wa chakula cha asili, na maana kwa nguruwe wadogo. Sasa katika mchanganyo wa chakula cha nguruwe mdogo natakiwa kuwa kuna pumba za mahindi kwa kilo 45. Na kukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji kwamba huu mchanganyo mzima nitatoa mchanganyo kwa kilo 100, jumla yake italeta kilo 100. Kwa hiyo ukijumlisha zote hizi idadi ya hizi kilo utapata chini ya 100. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa uweke pumba za mahindi kwa kilo 45, lakini pia unatakiwa kuweka mahindi yaliyovunjika kwa kilo 30, lakini pia unatakiwa kuweka mashudu ya pamba au mashudu ya alizeti kwa asilimia, I mean kwa kilo 15. Ina maana hapo unachagua kipi ambacho kinapatikana kwa urahisi au kwa bei nafuu. Lakini pia unatakiwa kuweka dagaa kilo 3, unatakiwa kuweka damu iliyosagwa kwa kilo 5, lakini pia kitu kingine cha mwisho unatakiwa kuweka madini kwa kilo 2 au premix. Ina maana unakuwa ni mchanganyo wa madini tofauti tofauti. Kwa hiyo huu ni mchanganyo wa kwanza ambao unaweza ukautumia. Lakini na kuongeza mchanganyo mwingine ambao ni wa chakula cha asili ambao pia we ndugu mfugaji unaweza ukautumia. Na huu mchanganyo ni mahususi kwa nguruwe ambao wana range kati ya kilo 15 hadi kilo 30. Na maana bado anakuwa ni nguruwe ambao bado hajafikia kabisa umri mkubwa. Sasa katika mchanganyo huo unatakiwa uweke maharage ya soya kwa kilo 25, lakini pia unatakiwa kuweka mapumba ya mpunga kwa kilo 25, na kitu kingine unatakiwa kuweka mahindi kwa kilo 20, lakini pia unatakiwa kuweka pumba za ngano kwa 20% pia. Kitu kingine unatakiwa kuweka pia ni majani ya mlukina. Naposema majani ya mlukina ni miti fulani ambayo inapatikana na yenyewe unatakiwa kuweka kilo 5. Na kitu cha mwisho kabisa ni mchele uliovunjika, pia unatakiwa kuweka kwa kilo 5. Na huo sasa utakamilisha mchanganyo wa chakula cha nguruwe ambao ana kilo kuanzia kilo 15 hadi 30.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, umejifunza na umefahamu kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Rubaba Imani, na hii ni Rubaba TV.